أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Kabla ya kuendeleza pale tuliposimama yana katika kuelezea maana ya ufisadi, nataka tu kuzungumza kitu muhimu katika maudhui ambayo tulikuwa tukielezewa sasa hivi na daktari. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu katika mambo mingi kama uwinga. Na uwinga uko aina nyingi. Kuna uwinga tunauita jahlun basit, yani mtu ni muinga na ajua ye ni muinga. Kuna na uwinga wenye mantiki huita jahlun murakkab. Na moja katika jahlun murakkab ni zile information zinazotembea mabarabarani na mabarazani ambazo hazina msingi, sawa ziwe ni za kidini, sawa ziwe ni za kimatibabu, sawa ziwe ni za kiujenzi. Ni muhimu tuizowezeshe jamii yetu kuwapa nafasi mutakhasisina wa eleze mambo vile yanavyotakikana. Sababu haya maradhi kama sisi kwetu maradhi ya baridi, maradhi ya nini, kuna habari nyingi za tembea barabarani. Sitaki kurudi kwenye imada, tuna wakati mfupi, lakini nitakuambia kitu kimoja. Mimi katika miaka 6 7 sikumbuki, lakini Ramadhani tuliokuwa tuna mada ya msikiti kama makumbuka, na Ramadhani moja alikuwa tukizungumza mada ya msikiti zaidi ya miaka 5 6. Katikati nilipatikana na ndio nilijua niko na alsa. Hata nakumbuka kuna baadhi ya darasa sikuziwahi, iliniangusha. Kipindi cha siku 3 watu waliokuwa kunitembelea nyumbani nilihisabu dawa nilizoletewa 47. 47. Kila angi yao ni pa yake, na kila angi yao ni daktari wa kienyeji na wenye kuniletea tena. Kunamwambia mimi kuna sijui nani aliwahi kupewa tembe nzuri sana za asidi, kwenda kutukuliwa huetewa, sijui mwenye mvumbani, sijui mwenye, mpaka nilizihesabu takriban dawa 47. Na ukiuliza kwa msingi gani mtu aweza kuwa anatendekeza kutoa dawa kumpa mtu, hapa tu kwa nataka kushiria, kwa sababu sisi tuna mahala hufika tukafeli, twayua yote. Ikia siasa, watu wote wana siasa.
Ikia masala ya uchumi, watu wote wana uchumi. Kiadia masala ya mwezi, watu wote hutoa fatwa kwenye mitandao na kila mmoja una rai yake. Ukia hili ni tatizo, na ndio utaona dokta, ni muhimu mupange. Sikwambii hamupangi kule na waziri pia uko hapa kule mahospitali na masemina, lakini kwa Waislamu mahsus misikitini, mutembelee misikiti kadha wa kadha, na kuna mada nyingi zatakazizungumzwe. Mbali na mada hii ya afya na saumu, kuna na mushkil leo wa depression. Maradhi ya depression leo ndio maradhi ambayo yamesambaa sana na watu mpaka sasa hawajakubali wala hawajajua kama yako wala vipi. Hutengenezwa mahirizi na makombe tu sampuli moya, na kuna matatizo yataka yaangaliwe mambo kama haya. Turudi kwenye mada yetu inshallah. Inshallah na sisi tukipata nafasi, kila tukipata fursa, tutashirikiana na nyinyi katika kuzipanga hizi mada inshallah. Tulikuwa twazungumzia masala ya ufisadi ni nini, na tukanena kwamba itabidi tukitaka kutoka na mafhumu ya kisawa, kwanza tujue ufisadi kilugha, wanalugha wasemaje. Pili, kiistilahi, wataalamu wasemaje. Tatu, kiqurani, yani Qurani yenyewe yasemaje kuhusu ufisadi. Nikaanda lugha yani, na nikasema kwamba katika lugha wataalamu wa lugha wako na mirengo mitatu. Kuna mrengo wameueleza ufisadi kwa kutumia kinyume chake. Wakiulizwa ufisadi ni nini, wanasema ni dhiddu salah, ni kinyume cha nini? Cha salah, cha utengevu. Kama vile ukiulizwa mtana ukanena ni kinyume cha usiku. Ndio wanaita taarifu bidhid, kukieleza kitu kwa dhidi yake. Na nikawanukulia maneno ya Imam Ali alipoulizwa mwenye akili ni nani, akanena ni ule anaoweka mambo mahala pake. Alipoulizwa na mpumbavu ni nani, akanena nishatoa, yani izungue kinyume chake, itakuwa mpumbavu ni ule asoweka mambo mahala pake. Mrengo wa pili tukasema kuna watu wamelieleza neno la ufisadi kilugha kwa kutaja baadhi ya mifano yake. Katika ilmu mantiq huitwa taarifu bil mithal au taarifu bil misdaq. Wameeleza mfano, kama ukiulizwa painkiller ni nini, ukanena panadoli, lakini hujaeleza maana. Mrengo wa tatu ni wale walotoa maelezo, na nikamnukuu Ar-Raghibul Isfahani. Ar-Raghibul Isfahani anena ufisadi ni kutoka kitu katika i'tidali, sawa katika kutoka kwake iwe ni katiti, ni qalilan kana alkhuruju am kathira. Sasa hapa leo ndo tulisimamiana, nataka kuongeza maneno ya Al-Allama Al-Sheikh au Al-Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarrisi. Sayyid Muhammad Taqi Al-Mudarrisi ana kitabu amekitunga zamani sana, akiita Al-Ba'thul Islami, mwamko wa Kiislamu. Katika peji za mwanzo katika kitabu chake, kama sikukosea iza kuwa ni peji ya 6 ama ya 7, mwanzo mwanzo azungumza au atupa suala mapinduzi yamaanisha nini katika mtazamo wa Kiislamu, kwa sababu kitabu chake kilikuwa cha lenga hapo. Akasema hatuwezi kufahamu mapinduzi au kutoa taarifa ya mapinduzi mpaka tuusome ulimwengu mzima. Mimi namfupisha maneno yake, ameyazungumza karibu kurasa 5 katika kulieleza hili tu, mapinduzi ni nini. Asema ukiusoma ulimwengu, yale nilowaambia yana, Utapata mbingu, ardhi, nyota, mwezi, jua, bahari, kila kitu katika ulimwengu, sawa wa ndani ya ardhi na hata nje ya hewa, ni zitu zatembea katika msuko mmoja na nidhamu moya zote, na kila kitu chatumikia kingine, kila kitu. Ule mwezi katika kutembea kwake usiuangalie tu katika namna unapotupa sisi hisabu, kama Mwenyezi Mungu alituambia moja katika ile mwezi kukua na kupungua, huduma kubwa inayotoka kwa wanadamu ni kutujulisha nini? Hisabu za tarehe na mwezi. Lakini angalia kunavooana katika mwendo wa mwezi na muyao na mfumo wa bahari. Yani mwezi yaja washikana na bahari katika masala ya kuyaa mai na kufuma, kisha rudi soma maana ya kuyaa mai na kufuma na huduma yake katika maisha ya hapa duniani, utapata pia kwa fungamana na kitu kingine. Sasa ukizifuata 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 utakuta hiki chatumikia hiki, hiki chatumikia hiki, mwisho zote zitakuja kuwa ni mtungo mmoja za tupekesha sisi katika nidhamu mmoja inaopekeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ametoa mifano ya aya na akanena Mwenyezi Mungu kwa wakati ule kabla ya miaka 1400 ilikuwa ni tabu sana kuzungumza na Waarabu wa majangwani. Afadhali pengine kama Uislamu ulikuwa umeteremka Rome ama Fursi ama Yaman kidogo, huku kulikuwa kuna ustaarabu na elimu. Lakini Uislamu kwa kutaka kuthibitisha miujiza yake ulikwenda kutaua taifa ambalo liko nyuma zaidi wakati ule, mabedui wa Hijazi, ili kusiwe na sababu yoyote ya kuneneka hawa waliwahi kusoma. Si mtumi tu alikuwa ummi jamani, ile jamii yote ilikuwa ni ndio Mwenyezi Mungu anena huwa alladhi ba'atha fil ummiyina. Sisi tunaiona tu ile annabiyul ummi, na watu wake walikuwa ni nani? Ummiyina, rasulan minhum, yani minal ummiyina. Mtumi hakusoma, watu wake hawakusoma. Mwaka jana niliwaambia Ibn Khaldun, mwanahistoria wa kijamii muhimu sana, amesajili kwamba katika jazira ile Maka na Madina wakati ule walikuwa wayuwao kuandika na kusoma watu 13. Sikwambii wenye shahada, kuyua kuandika na kusoma ni tofauti na elimu jamanini, ha? Wayuwao kuandika na kusoma watu wangapi? 13. Habu niambie, lugha hizi za leo za gravity ya ardhi ya mwezi unavyosababisha mvuto wa kuyafanya mai yayae pwani ama mai ya fum wakadhalika mpaka mwisho, wale walikuwa waelezwe lugha gani wale watu wa majangwani kule? Sasa zisikizeni hizi aya. Said Muhammad Taqi Mudarrisi katika mazungumzo yake amenukuu asema, twendeni Suratul Rahman ya, za Yasini nimewasomea yana, sitozirudia ile washamsu tajri. Sasa kwenye Suratul Rahman Mwenyezi Mungu atuambia ashamsu wal qamaru bihusban wan najmu washajaru yasjudan, sawa, wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Mwenyezi Mungu asema as-samau, sio ashamsu, sorry, ashamsu wal qamaru bihusban, zatembea kwa hisabu, jua na mwezi. Wanajmu, na miti isokuwa na zigogo, washajaru, na miti mikubwa yenye zigogo. Najmu hapa si nyota, Hapa najmu katika lugha ya Kiarabu neno najmi hutumika mti usokuwa na kigogo. Sijui mnielewa nikinena mti wenye kigogo. Kama mtende una kigogo, mnazi una kigogo, muembe, yani miti mikubwa hii huitwa ashjar katika lugha ya Kiarabu. Lakini miti kama muyungu, matikiti, mboga hizi huitwa nini? An-najmu. Sasa Mwenyezi Mungu anena wanajmu washajaru yasjudan. Umewahi kuona mti ukisujudu wewe? Nataka hii lugha mimi, lugha ya kusujudu miti. Kusujudu ni nini? Hala turudini kwa wataalamu. Ni kuanguka kwa ziungo zako saba ukaziweka tiati, sio? Lengo la kusujudu ni nini? Turudi nyuma katiti. Ibada ni nini? Turudi kwa wanazuoni. Ibada watakwambia ni kumnyenyekea, kunyenyekea, kutii. Hii ndio maana ibada. Katika Suratul Yasin, alam ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana, yani alla tuti'u shaitana. Mimi sikuambia msimtii shetani. Ibada pale kwa maana ya kutii. Upeo wa kutii mwanadamu kwa mwanadamu hatukuruhusiwa kutiana kwa upeo, isipokuwa katika masala ya watu wawili peke yake. Kwanza wazazi wako, kwanza wazazi wako. Mwenyezi Mungu amekuruhusu kudhalilika mbele ya wazazi wako, na neno la kudhalilika na kutii ni neno la Mungu peke yake, ni ibada. Lakini alipofika kwa baba na mama akakwambia wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wanyenyekee. Pili, ziongozi wale aliowatagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Lakini kiwango cha kusujudu, sijatoka kwenye mada wala sitaki mwende huko nyinyi, mimi nataka kufika mahala. Kusujudu ni nini? Ni upeo wa kudhalilika, upeo wa kutii, hakuna baada yake kingine. Hebu fikiria wewe, baada ya kusujudu kuna tendo gani laweza kuona udhalilifu, kukuonesha udhalilifu zaidi ya hilo? Waweza kumfanyia mtu namna hii, utaambiwa umemheshimu, umemdhalilikia. Waweza kumbusu mkono, waweza kumuinamia. Zote hizi ni steji za kudhalilika na kutii. Lakini ukishakufika kuweka ziungo zako saba kwenye ardhi na paa lako la uso, kuna kingine zaidi ya hiki maweza kukifikiria cha udhalilifu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia wanajmu washajaru yasjudan, usende kuzengea sijida kwenye miti, nenda kazengee lengo la sijida kwenye miti, ule upeo wa utiifu katika kufuata kanuni za maumbile alioziwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanajmu washajaru yasjudan. Na hizi ziko nyingi kwenye Qur'ani. Utakuta katika Qur'ani Suratul Jumaa, tusomeni pamoja mwanzo mwanzo Suratul Jumaa, unena hii Bismillahir Rahmani Arrahim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malikil qudusil azizil hakim. Tasbihi nini? Kwa maana yetu subhanallah. Shika tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hii ndio tasbihi. Lengo la kuleta tasbihi nini? Ni dhikrullah, sio? Dhikrullah ndo maana pana. Ukinena la ilaha illallah ni dhikrullah, ukinena subhanallah ni nini? Ni dhikrullah. Ukinena alhamdulillah ni dhikrullah, astaghfirullah ni dhikrillah. Sisi twafanya ibada kwa ajili ya nini? Aqimi salata Lidhikri. Huku kusujudu, kurukuu pia siko kunakotakikana. Kunapotakikana mwisho nini? Ni kukumbuka muumba wako aliyokuumba. Sasa ni maana ziliyoko mbinguni na ziliyoko ardhini zote ziko katika dhikrullah, yani ziko kwenye kufuata na kutii kanuni alizoziwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitembee. Na ndio katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatwambia, walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ard, ziliyoko mbinguni na ziliyoko ardhini hufanya nini? Humsujudia Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine akatwambiaje? Walakin la tafqahuna. Waweza kujiuliza, mbona hatulioni jiwe sisi likisujudu? Mbona hatusikii mti ukileta tasbihi? Mbona hatuioni bahari ikileta tasbihi? Kwa sababu wewe huzengea tasbihi ya maneno. Shida yako wewe, umekwenda umeketi karibu na mti siku tatu, atakuthibitisha hii aya. Pangine tasikia sauti ule mti hunena subhanallah, lakini ule mti wazungumza kwa lugha nyingine, si ya maneno, unaoeleza tasbihi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitabu kimetungwa kitambo. Kitabu chenyewe ni makala ya wataalamu karibu 50 katika nyanja tofauti za kielimu, za kisayansi, si elimu hizi za kidini. Allah chaitwa hivi, Allahu yatajalla fi asri alilm, Allahu yatajalla fi asri alilm. Sijui kama kiko kwa Kiingereza kwa sababu mangine makala yenyewe ya Kizungu yamefasiriwa Kiarabu, lakini kwenye mitandao mtakipata PDF, ukigoogle mtakipata PDF yake. Allahu yatajalla fi asri alilm ni makala ya wanasayansi wa biology, chemistry, physics, kila sekta ya elimu hawa wa kuonesha vipi ulimwengu wazungumza kuhusu Mungu. Na ndio mwenye kitabu alichokusanya haya makala akanena, Mungu yuwadhihiri zaidi wakati wa katika ulimwengu wa sayansi kuliko nyuma. Kinyume cha watu wanavyoona. Watu wanaona sayansi imekuja kubatilisha fikra ya kuwepo Mungu, kama wanavyotuuzia leo. Leo wanavyotuuzia ni kwamba kila sayansi ikiendelea ndio kila mwanadamu ahisi kutomuhitaji tena Mungu, kwa sababu amepata tafsiri ya mambo mingi aliyokuwa hayapati, ndio alikuwa akimrudishia Mungu. Leo sayansi yampa tafsiri ya mambo, kwa hivyo nafasi ya Mungu yapungua katika maisha ya mwanadamu. Huyu ameandika kitabu hiki asema nafasi ya Mungu yadhihiri zaidi kupitia sayansi kuliko wakati wa Mwarabu wa majangwani. Na makala haya yaja kukuonesha ule mti vipi waleta tasbihi na vipi wasujudu na vipi subhanallah ulivyotengenezwa katika kanuni na unavyofuata kanuni zile. Sitaki kutoka kwenye mada. Said Muhammad Taqi al-Mudarrisi baada ya utangulizi huu ataka kueleza mapinduzi ya Kiislamu. Pengine mpaka sasa mtajiuliza, mapinduzi ya Kiislamu, mambo ya kijamii yana alaka gani na mambo kuumbwa mbingu na nini na ardhi? Ndio akafikia akasema, katika ziumbe zote alizoziumba Mwenyezi Mungu zote, hakuzipa nafasi ya kutagua kwa khiari yake zitafuata nidhamu ama hazifuati, hazikupewa nafasi. Ule nyuki kuswali kwake na kusujudu kwake na kuomba tasbihi kwake ni vile anavyoitengeneza ile asali katika ile process mzima ambayo yataka utaalamu wa kufanywa uchunguzi wa miezi na miaka.
Yule nyuki. Wa auhaina au auha rabbuka ila nahl. Katika aya Mwenyezi Mungu asema alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mwenyezi Mungu amekipa kila kitu umbile lake, muongozo wake, matembezi yake, kisha akakipa na muongozo wa kufuata, hakina khiari isipokuwa mwanadamu. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ima mwanadamu hukubali akashikwa mkono na mbingu, huwezi peke yako. Akili na falsafa na kila kitu hakiwezi kumwongoza mwanadamu. Ni lazima mwanadamu ashikwe mkono na nini? Na mbingu, akisaidiana na akili na elimu, aunganishwe na mwezi na jua na bahari, watembee zafa zimoya katika kile ashamsu walqamaru bihusban wanajmu washajaru yasjudan, mpaka mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu, angalia maneno nataka muyue, hayatoki tu, yako ndani ya aya. Angalia Mwenyezi Mungu aliponena ardhi na mbingu na miti, akanena wasamaa rafaaha wa wadaa mizani. Shike mizani ya kwanza hiyo, aloiweka mizani ya kwanza ni nani? Ha? Ni Mwenyezi Mungu. Mizani hii imewekewa nini? Mbingu. Kuna siku umeamka asubuhi ukaziona mbingu zimeshuka. Farji albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru khasian wa huwa hasir, katika Suratul Mulki, sio? Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman. Mungu akwambia tupa ito lako mbinguni uangalie, utaona upungufu. La, tupa tena mara mbili, mara baada ya mara. Hal tara min futur? Hakuna. Lakini hii mizani ya sokoni aliyoiweka nani? Hupunguzwa ama haipunguzwi? Mungu ameitia hapo hapo, wasamaa rafaaha wa wadaa almizan alla tatghaw fil mizan, sio musikiuke nyinyi wanadamu. Mbingu hazikiuki mizani, bahari haikiuki mizani, miti haikiuki. Mbona mkifika nyinyi alla tatghaw fil mizan, musituse mizani. Wa aqimul wazna, simamisheni mizani za kijamii za kiuadilifu. Si pale kotini uwekwe ile mizani, ndio hiyo maana yake. Wa aqimul wazna, simamisheni uadilifu. Na uadilifu hauandi kotini, uadilifu huanda huku nyumbani, hata dukani ukiuza we uko kotini. Alla tukhsirul mizani ya mwisho ya sokoni, mizani ya kwanza ya mbinguni. Kuna mizani nne zimetajwa hapa kama sikukosa, ama ni tano. Wasamaa rafaaha wa wadaa alla tatghaw wa wala. Mizani nne hizo, sio? Mizani ya kwanza ameiweka ni Mwenyezi Mungu, haikiukwi na mbingu. Kisha ametuambia na sisi tabeni mizani hii ya mbinguni na nyinyi msikiuke mizani. Kisha ametuelezea mizani ya uadilifu ya kotini, kisha ametueta ya sokoni ya kuzanya. Agongao mizani ikapunguza gramu nani? Mwanadamu. Mupo Said Muhammad Taqi Mudarris ataka kutufikisha wapi? Ataka kutuambia mwanadamu peke yake ndiyo akiukao mchoro uliochorwa na Mwenyezi Mungu ili dunia itembee. Kwa nini akiuke? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa maamuzi. Kwa nini Mwenyezi Mungu amempa maamuzi? Kwa sababu yeye ni mashrui ya janna na nar. Kesho atakwenda kuhesabiwa. Atakaye kuhesabiwa lazima apewe uamuzi wa kufanya atakalo. Wa ila kama alikuwa hatuna uamuzi, upekeshwa kama yua na moto, pia kungelikuwa hakuna haja ya pepo na nini. Sasa ndio inna hadainahu sabila. Na huu mwanadamu tumemuongoza, hiyo ndiyo ipitao mbingu, hiyo ndiyo ipitao nyota, miti, lakini imma shakiran wa imma kafura. Au katika la uqsimu, alam naj'al lahu walisanan wa hadainahu najdain, tukamuongoza ndia mbili. Sasa yeye mwenyewe atatagua atakayo.
Sasa Said Muhammad Taqi Mudarrisi asema mwanadamu akitembea katika laini ya sawa kama yanavyotembea mayua na mwezi, atakuwa uko katika salah. Rudini kwa Raghibul Isfahani. Raghibul Isfahani ametuambiaje? Fasadi ni kitu kutoka katika laini yake, na kinyume cha fasadi ni nini? Ni salah. Kwa hivyo salah ni kitu kubaki katika laini yake, kinapotoka kwenye laini yake huambiwa kimefanya nini? Kimefisidika. Mapinduzi na thaura kazi yake ni kumrudisha alotoka kwenye safu atembee ndani ya safu. Ndio hiyo reform. Sasa yamkuwe revolution, hizi ni stages, yamkuwe kureform, yamkuwe kuleta mageuzi, taghyir, ni misamiati tofauti tofauti. Tunataka tulete mwamko, tunataka tulete mageuzi, tunataka tufanye mapinduzi, tunataka sijui tufanye kadhaa. Hizi zote ni maneno, lakini katika falsafa ya Kiislamu si fujo. Sheikh Muhammad Taqi Mudarris, nataka nimnukuu maneno yake, asema wantilaqan min hadhihi an-nadhariya, hii theory niloibuni, kama umekubaliana na mimi, ya kwamba watu wote hutembea kwenye msururu mmoja kama zafa, mwanadamu hutoka na akitoka ubidi afanye nini? Aregeshwe. Na Mungu ametumiliza mitumi kila baada ya zama kuturegesha. Huwa kumetokewa akaitwa mtumi, jamaa, hey, pigani breki jamaa, la tafadhali nirudini nyuma jamaa. Umenielewa vizuri sana. Asema intilaqan min hadhihi an-nadhariya fa inna min alwadhih, jambo lililo wazi, anna thawrata fil islam, mapinduzi katika Uislamu, mageuzi katika Uislamu, laysat fawdha, si fujo. Tupo vizuri sana, si fujo, kwa sababu fujo haliregeshi watu kwenye safu. Fujo huwatatawanya na walioko kwenye safu wakapotea. Si fujo. Ni nini asema si fujo? Bal audatun ila nidham, bali ni kuwarudisha watu kwenye nidhamu, na utovu wa nidhamu haumregeshi mtu katika nini? Katika nidhamu. Kinachomregesha mtu kwenye nidhamu ni kufuata nini? Nidhamu na mipangilio. Hapa ndipo nitaka kusimama kufunga nukta ya lugha. Nafikiri sasa tumeelewa maana ya kilugha aloieleza Ar-Raghibul Isfahani kwamba alfasadu huwa alkhuruju anil i'tidali qalilan kana am kathira, ni kitu kutoka kwenye laini yake. Lakini sasa inshallah tutakuja, si mada yetu, lakini napenda tu kuashiria sisi tunaojiita wanaharakati, wazee wa mui, organization za kijamii, vikundi vya vijana, ambao sote tuna ajenda, tufanya kazi kuleta mabadiliko. Pana haja, kitu cha kwanza, kuwa na mita ya kupima jamii yetu imetoka katika laini ya sawa kwa sentimita ngapi. Sentimita si za kimaterial. Tupo vizuri sana. Tumepotea kiasi gani na kwatakikana kurudi kiasi gani? Na kama kawaida yetu nilivyozungumza mwanzo wa darsa kwamba sisi kukiadia masala ya kuzungumza mambo huwa watu wote wataalamu. Kuna nadharia tungu mzima huzunguka mabarazani kwetu za kuamsha umma, na ikawa hazitupi taswira kamili, kwa sababu kurudisha umma uliofisidika katika salah ni kazi ya utabibu. Ni kazi ya nini? Ya utabibu. Na kazi ya utabibu wanakwambia kabla hujamtibu mgonjwa kwanza ni kuuelewa Ukitouelewa ugonjwa ukautibu, utamwangamiza mgonjwa kuliko kumsaidia. Hapa ndipo tatizo. Wewe akaja jamaa ya kwamba ni kito kwa ile usikia kisunzi kisunzi na usikia kiukiwe, ukamwandikia dawa za sukari, nenda ukale. Sijui tumeelewana vizuri sana. Huo umemsaidia, umemuua? Daktari uko hapa. Sasa hizi tunazozitaja kwenye mageuzi ya kijamii pia ni hivi. Leo nitasimama hapa kwa sababu wakati kwa simu nyingi, hizi dakika mbili umemalizika. Nitaka kuwatolea kisa kimenipata mimi bila kutaja mahali. Wakati changamfu pale bado na hamasa za nini, sikia hapo na mbio kutoka mbele kwa kifua na nini. Siku moja nimealikwa skuli, si hapa Amu, lakini ndani ya wilaya ya Amu. Kulikuwa sijui kuna mkutano wa wazazi, sijui wa kamati, kaalikwa kama ustadhi. Tukenda pale kukazungumzwa performance. Ikawa sababu zinazozungumzwa pale za performance mimi haziniridhishi. Kama kawaida yetu, mimi maskini sisi, ulaliwa sisi bana, tuonea jamaa sisi. Sasa ilipokuja wakati wa mimi kuzungumza, niliyuta kusema ule ukweli, kwa sababu nilikuwa nataka kunena maneno ulikuwa kusema ya Imam Ali, laysa kullu ma la taqul ma la ta'lam, usinene usoyayua, bali wala taqul kulla ma ta'lam, bali hata usinene kila uliyuwalo, mangine ziwia. Mara nyingine ziwia. Mimi kashuka kawaambia jamaa, tumemsikia daktari hapa sasa wasema sisi kwetu hakuna tatizo hivyo la kupata hospitali ya karibu pengine zaidi ya dakika 10 dakika 20. Kuna kaunti, si amesema daktari, kilomita 30, si Honda, si boti, si gari, maguu. Kilomita 30 ndio wewe uifikie nini? Hujapata matibabu kuifikia babangu. Uende daktari huko, uende dawa ziko hakuna, uende hayo masala mbali kuifikia. Mimi katoa mfano bana wa harusi. Kwa mfano kwa nimewahi kusikia baadhi ya marafiki zangu. Anakwambia, mwambia sisi maskini bana. Sisi si maskini. Sisi husingizia umaskini wakati hatutaki kutukua majukumu. Leo kijana amemaliza form 4 katika familia, amepata B. Utamuona baba peke yake au mama ushishie makaratasi, huzunguka barabarani huomba msaada, ule shilingi 200 ule kadhaa kadhaa. Kijana yule yule akitaka kuoa kutapambwa kwa 500,000, hakufanywi mchango, hakufanywi mchango, hakugawanywi kadi. Jamaa, kuna shilingi 200 za kupamba, kuna shilingi 200 200. Ama kuna mtu amewahi kupokea kadi za kupamba huko? Hakuna. Sasa ukipima leo zile anasa zetu, sasa hivi kumeingia na mambo mapya tele, sitaki kuzungumza. Kuna siku ile kuna mwanamke mmoja nisomea dua bana, akaniambia hasidi mbele ya uso wallahi, kwa sababu ana ile itikadi kwamba mtu akihusudu mwambie Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, pale pale kwenye uso wake tavundika ule ulimi wake. Akanisomea mbele ya uso bana, kwa sauti mbele za watu, yani akanitangaza rasmi pale mimi ni nani, ni hasidi, na niendeme huzifanyia hisabu senti zinazotumika kwenye harusi. Yani hataki kuambiwa ukweli. Birthday nyumba paa huanguka, hakuna mlango dunia. Hatimaye kesho kuna birthday kijana changu tu kutengenezwa keki sijui nini, shilingi 20,000 nimeitwa na mwenye kupiga ngoma 20,000 30. Watu wale wale kisha kwambia ustadhi, nimefukuzwa skuli hana fiza shilingi 8,000. Ni kweli haya nenayo ama ni urongo jamani? Sasa sisi tunao maskini wa kutufanya tusiendelee kuwasomesha vijana zetu. Sisi hatuna priority katika matumizi yetu. Sasa kama mwana mageuzi ukija kufanya mageuzi, ni lazima uyajue mambo haya kihakika. Hauyatatui kwa kutengeneza organization za basari. Sio, umeelewana vizuri? Hutouamsha umma ukakukinaisha sisi ni maskini, ukawa wewe saa zote kwa ajili ya kuwaonesha wawatumikia wenda kuwazengelea misaada kila asubuhi, ukiwaambia kuna nyingine zimekuja, kuna mtu atakupa kwa skuli, kuna nyingine zimekuja, kuna mtu hawaamki watu hao.
Kwa sababu uchumi wao wauzorotesha katika mambo ambayo si ya muhimu. Nafikiri mmenielewa vizuri sana. So nadharia nyingi haya facilities, wengine wakwambia hatuna facilities kwenye education center zetu. Mumetembea kaunti nyingine, mumekwenda kuangalia skuli zisizokuwa na milango na madirisha, mumekwenda mathalan yani. Kwa nini wale watushinda? Tuulize swali. Kwa hivyo question mark iko mahali pengine. Kwa hivyo hizi nadharia zinazozungumzwa barazani, mkunguni, manini, majukwaani kwamba sisi tuko kadhaa, sijazipinga zote, lakini kwa wana mageuzi zataka zikaliwe, zichambuliwe, ili tujue huyu alotoka kwenye safu ametoka kiasi gani na anastahiki arudishwe vipi katika safu ile. Kesho insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, tutaingia katika kulieleza sasa neno hili kiistilahi na kiqurani. Na waomba msamaha, siendi mbio mimi kwa sababu huwa sipendi kwenda mbio. Mimi napenda nikikizungumza kitu nikishibishe, hata kama hatutoweza kukimaliza, lakini lile tulizozungumza tulipige pembe zake zote. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.